Sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kuchukua link na kushare kwa marafiki zako waje wasikilize pia simulizi nzuri kutokea hapa. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo wale vijana walikuwa wamekubaliana kwamba watafute fimbo na kisha kuwacharaza wale warembo waliokuwa pamoja na Chiku. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Lakini jamani, mimi simo kabisa, sihitaji kesi zisizokuwa na maana. Tukishindwa kwa maneno basi tuachane nao tu, alizungumza kijana mmoja akiwa anaonyesha woga kweli kweli. Unaona sasa, nilijua tu lazima kuna kibwengo kitaleta woga hapa, lakini namjua kabisa kwamba hawa wasichana watazidi kudharau miaka yote. Kwa hivyo tufanyaje sasa? Wakati tangu awali tulikubaliana kwamba tuwacharaze fimbo pindi watakapotizingua. Hakuna kuogopa hapa. Atakayevunja makubaliano basi huyo tunamhesabia kama ni msaliti. Hatufai kabisa katika kundi letu la vijana. Wakati vijana hao wakiwa wanashauriana vile, nyuma yao alitokea Zaulo ambaye alikuwa na baisikeli iliyobeba madumu ya nyamaji. Alipoona vijana wenzake wakitaka kuwafanyia fujo Chiku pamoja na wenzake, haraka sana aliwakataza, nao walimuelewa sana, ambapo mara baada ya kutuliza hasira zao Zaulo akawaambia, naomba nisikilizeni marafiki zangu, siku zote hasira hugeuka kuwa hasara. Kutumia busara ni maarifa tosha, na hakuna haja ya kuwachapa wa mabinti. Lakini ipo siku baadhi yao watatukumbuka pindi baadhi yao watakapozalia majumbani mwao na kukosa vijana au kuwaoa. Alishusha pumzi ndefu Zaulo kisha aliuliza, labda niwaulize swali. Tangu lini mechi ikaanza tayari timu imeshafungwa goli moja? Swali lilikuwa ni tata sana kwa marafiki zake wale. Katu hawakumuelewa kabisa alichokuwa amemaanisha rafiki yao. Kila mmoja alimtazama tu mwenzake, hali ambayo ilisababisha kimya kidogo kitawale. Lakini mara baada ya kimya kile kifupi, mmoja wao alifungua kinywa chake na kuzungumza. Hakuna mechi ya namna hiyo kabisa. Siku zote mechi huwa inaanza ikiwa ni bila bila mpaka dakika 90 ndio zinaamua matokeo. Lakini Zaulo, unamaanisha kitu gani kuzungumza hivyo? Zaulo alicheka kwanza kabla hajafafanua kile ambacho alikuwa anazungumzia. Alipohitimisha kicheko chake alizungumza, hebu tupeni kwanza hizo fimbo zenu, turudi kijijini tuache hao vibatani hapa. Ni nani asiyejua familia ya mzee Masumbuko? Tumekuwa tunaambiwa kila siku kwamba ile familia haifai kabisa hata robo, na ndio tunachokiona hata kwa Chiku. Chiku sio kuniacha mimi kizembe wakati nilimpenda sana kuliko mali zangu. Waliangua kicheko vijana wale. Maneno ya Zaulo yaliwavunja mbavu kweli kweli, na upesi wakatupa zile fimbo zao. Huo ndio wanaume sasa. Chiku hana maana tena kwangu, na maana yangu nitawaambia siku nyingine kusudi mnielewe kile ambacho nilikuwa namaanisha. Lakini moyo wangu natamani sana kuona Chiku akipewa mimba na kuachwa kusudi adumishe utamaduni kama ilivyokuwa kwa mama yake. Aliongeza kuzungumza pale Zaulo. Wakati hayo yakiwa yanajiri, upande wa pili Chiku pamoja na marafiki zake walikuwa wameshaingia tayari kijijini. Furaha nilionayo hapa siwezi kabisa kuielezea, alizungumza vile Chiku. Furaha gani tena hiyo? Au mjini kakuletea zawadi mororo? Aliuliza mmoja kati ya marafiki zake waliokuwa naye. Ndio, ulijuaje? Nakwambia leo nataka nipendeze mpaka wale wakata mkaa watakapoliona waone nongwa. Watakula kwa macho tu, na atakayefaidi ni ule mtanashati kutoka mjini. Wacha we. Lakini sikukumbuka huyo unayemsema mkata mkando alikuwa anakupa hela, anakununulia hata zawadi, anaenda kumsaidia mama yako hata kule mashambani. Ajabu leo unamuona eti afai, wanamuita mkata mkaa leo. Sio vizuri kabisa, unajua.
Huna lolote kabisa la kuniambia wewe. Kwani alipokuwa ananipa hivyo vitu vyote mimi nilikuwa namuomba? Si yeye mwenyewe alikuwa anajipendekeza na kielele chake kunipatia. Kwa hivyo ningeacha kupokea ama? Alijibu vile Chiku kwa hasira kweli kweli. Ni wazi maneno ya rafiki yake yalikuwa yamemchukiza Chiku. Basi naomba samahani Chiku kama nitakuwa nimekuudhi. Lakini nini? Achana na mimi bwana. Kaa kimya huko. Ebo. Aliongeza kuzungumzia vile Chiku kwa jaziba kweli kweli, kitendo ambacho kilizaa ukimya mpaka pale kila mmoja aliposhika njia kuelekea nyumbani kwao. Upande mwingine alionekana mzee Mabula akiwa katika harakati za kupika chakula. Mzee huyu alikuwa ameamua kufanya jukumu hilo mara baada ya mke wake kugoma kabisa kupika chakula siku hiyo. Maneno ya chuki ya mzee Mabula aliyomwambia mke wake yalimpelekea Bi Mwanahawa kususa kabisa kupika chakula. Mzee Mabula hakuwa na tabu kabisa kupika mwenyewe kwa sababu naye hakuwa haba katika sekta hiyo. Alishirikiana vyema na mjukuu wake Raham, ambapo yeye wakati anasonga ugali, Rahamu yeye alikuwa anaosha vyombo, ikiwa Bi Mwanahawa yeye alikuwa kando kabisa akiwa anaendelea kusuka ukili wake tu. Mara baada ya dakika kadhaa chakula kilikuwa kimeshaiva tayari. Rahamu, njoo utenge maji, ugali tayari. Na pia hapo nyuma mlango chumbani kwako kuna rungu langu, njoo nalo hilo, alizungumzia pale mzee Mabula sambamba na kubwaga ugali kwenye sahani. Aliangua kicheko sana Raham mara baada ya babu kuzungumza vile. Alipokatisha kicheko chake alizungumza, Nesi babu, ni kweli umepania kabisa. Yaani rungu la ndizi hili leo linavunja kabisa miguu ya mtu, alijibu vile mzee Mabula. Alimgeukia mke wake na kisha kaongeza kusema, ulijua kwamba utatukomoa si ndio? Unadhani mimi sijui kupika eh? Sasa umenoa. Ujuzi hauzeeki. Aliogelea siku zote azami. Lakini kama unajiamini njoo ule tu uone kitu gani ambacho nitakufanya. Rungu langu limezoea kupiga ndizi siku zote, lakini leo naona litakupiga wewe. Maneno ya mzee Mabula aliyokuwa anazungumza yalikuwa yanampelekea Raham kuendelea kuangua kicheko tu. Hii ni vita kabisa hii. Mimi sistahili kabisa kutia neno. Alipokatisha kicheko chake alizungumza maneno hayo. Wakati ule upande mwingine alionekana Chiku akija mahali pale hima hima, na huko alikuwa akapendeza pasipokuwa mfano. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni Bi Mwanahawa, bibi yake na Raham. Raham, kula polepole, mchumba wako huyo anakuja, alizungumza vile Bi Mwanahawa. Haraka sana Raham aligeuka kutazama kule ambako Chiku alikuwa anatokea, na si yeye tu bali hata mzee Mabula naye pia aligeuka kule kule. Alitikisa kichwa ishara kukataa jambo fulani hivi, ikiwa muda ule ule pia alikuwa anasogeza rungu lake jirani zaidi na yeye, ili hali Rahamu naye alikuwa anaonekana kukerwa sana na ujio wa Chiku. Pumzi ndefu alishusha kisha akajisemea ndani ya nafsi yake, naona amefuata zawadi ambayo nilimwahidi. Yaani limekuwa ni deni sasa hili. Sikujua kabisa kama muda mwingine mabinti wa vijijini wanakuwa viherehere kiasi hiki. Yanakujaje sasa mpaka nyumbani? Sasa ngoja leo nimkatae na iwe mwanzo mwisho kati yangu mimi na yeye, alizungumza vile Raham katika moyo wake, na alikuwa na hasira kweli kweli. Wakati ule mzee Mabula alikuwa anamwangalia Chiku kwa jicho la pembeni sambamba na kuliandaa vyema lungu lake. Raham aliona hakuna njia nyingine kama sio kumkataa Chiku na kisha aanze mkakati wa kumfuatilia mrembo kipofu kabla ya muda wa kurudi Dar es Salaam haujafika. Chiku alipomkaribia Raham aliacha tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu ambalo Raham hakulionyesha ushirikiano wowote kabisa. Zaidi tu alikuwa anamtazama kwa jicho la hasira, kitendo ambacho kilimshtua sana Chiku. Lakini hakujali kwa muda ule. Zaidi tu alijiongea mpaka mahali ambapo alikuwa amekaa Bi Mwanahawa. Shikamoo bibi. Kulikuwa ni mbona umejitenga wakati wenzako wapo wanakula? Chiku mjukuu wangu, mimi nimeshiba. Lakini kama ningekuwa na njaa basi kama nisingekubali kabisa wale watu wale huku mimi nawaangalia tu, alijibu vile Bi Mwanahawa. Aha, sawa. Lakini lile rungu pale nalo vipi lile? Bi Mwanahawa alicheka kwanza na kisha alijibu, mimi sijui bwana. Unajua babu yako yule ana vituko sana yule. Hebu tuachane na hayo. Vipi lakini nyumbani mama hajambo? Mama mzima kabisa bibi. Anakusalimia. Aha.
Nasi tunamshukuru sana Mungu, ni wazima kabisa wa afya kama unavyotuona hivi, alizungumza vile Bi Mwanahawa, na pale pale alimgeukia Rahamu na kisha akamwambia, Rahamu, mbona sasa umkaribishi mwenzako? Rahamu kabla hajamjibu bibi yake mzee Mabula akadakia, ukiona hivyo basi ujue kwamba kikombe chake hakikuhesabiwa, kwani ametoka kwao hajala. Jibu hilo la mzee Mabula lilimshangaza sana Bi Mwanahawa pamoja na Chiku mwenyewe. Kwa nini huyu mzee ananichukia sana kiasi hiki? Mimi hahitaji kabisa hata kuniona. Alikuwa anajiuliza vile Chiku. Jibu alikosa kabisa. Akabaki anamsubiri Rahamu kusudi amalize kula ili waondoke pale nyumbani kwa mzee Mabula waende kando kidogo. Akamkabidhi zawadi ambayo alikuwa amemwahidi na kisha wazungumze mambo mbalimbali ya kuhusu mapenzi yao, bila kujua kwamba kijana Rahamu yeye tayari alikuwa ameshabadilisha gia juu juu kuhusu mahusiano naye. Chanzo ikiwa ni kijana huyo kuvutiwa sana na mrembo Cinderella ambaye ni mrembo kipofu. Mara baada ya kumaliza kula, Rahamu aliinuka na kisha kuingia ndani, huku alikaa kitandani akiwa anatafakari ni njia gani ya busara atakayoitumia kumkataa Chiku. Aliwaza sana mawazo ambayo yalimchukua muda mrefu bila kupata jawabu, na kwa kuwa alikuwa amejifikiria kwa muda mrefu, hatimaye usingizi ulimpitia, akawa amelala fofofo, akimwacha Chiku nje akiwa anaendelea tu kuzungumza na bibi yake. Ingawa mwisho wake Chiku alipoona Rahamu hatoki ndani, aliamua kuaga na kisha kuondoka zake, na huku alikuwa anaonekana amekasirika kweli kweli, hasa kwa mambo mawili makubwa. Moja ilikuwa ni kukosa zawadi ambayo Rahamu alikuwa amemwahidi, lakini pili Rahamu kuingia ndani na kushindwa kabisa kutoka tena, ili hali alikuwa anajua kabisa kwamba kilichomleta Chiku pale ilikuwa ni yeye. Swala hilo Chiku lilimuuma sana, akachukulia kama Rahamu alikuwa amedharau vile ujio wake. Ndipo katika moyo wake akajisemea tu, kama Rahamu ananipenda basi atanifuata mwenyewe nyumbani, lakini kama anipendi basi nitajua tu. Ilipotimu saa 11 jioni, Rahamu aliamka akiwa bado tu hajapata njia ya busara jinsi ya kumwacha Chiku. Mwisho wa siku aliona ni heri amweleze babu yake mzee Mabula, akidhania kwamba huenda babu huyo akawa na mawazo chanya yatakayompatia wepesi zaidi juu ya suala hilo ambalo alikuwa analiumiza sana kichwani mwake. Babu anaweza kunisaidia jambo, alitabasamu tu Rahamu akiwa kitandani akiwa analifikiria wazo lake hilo. Haraka sana alitoka ndani. Alipofika nje alimkuta bibi yake akiwa anachuma mboga ya maboga kando ya nyumba kwa niaba ya chakula cha usiku. Akajinyosha sambamba na kupiga mwayo kisha akamsogelea bibi yake. Vipi bibi, mke mwenzako ameondoka akiwa amenuna? Bi Mwanahawa aliposikia swali hilo la mjukuu wake, alisitisha zoezi la kuchuma mboga na kumgeukia na kisha akamjibu, ndio. Unaona ulifanya vizuri mwenzako? Umeingia ndani umekaa huko wewe mpaka mwenzio anachoka akaamua aondoke tu. Na tena ameondoka akiwa amekasirika vibaya mno. Hebu fanya ukamwombe msamaha basi. Usifuate akili za babu yako zile, alijibu vile Bi Mwanahawa. Rahamu alikaa kimya huku akiwa ameinamisha uso wake chini kwa muda wa dakika kadhaa. Kichwani mwake alikuwa anawaza jambo, lakini mwisho wa siku aliinua uso wake na kisha akamuuliza bibi yake mahali ambapo alikuwa ameelekea babu yake. Hata hajaniaga. Nafikiri atakuwa ameenda kuangalia mitego yake huko, alijibu vile Bi Mwanahawa. Rahamu, hivyo umeshawahi kula nyama ya ndezi? Punde sauti ya mzee Mabula ilisikika ikiwa anazungumza vile. Rahamu aliposikia sauti ile ya babu yake, aligeuka kule ambako alikuwa ametokea. Alitabasamu mara baada ya kumwona na kisha akamjibu, babu, najua kwamba hivi punde tu nilikuwa namuulizia bibi hapa babu ameelekea wapi. Kumbe ulikuwa umeenda kukagua mitego yako bwana. Ndiyo bwana, na leo hii nimewabahatisha sana. Mjini hawa wapo kabisa hawa, si ndio? Watoke wapi sasa babu mjini kule? Lakini hawa na panya buku si mapacha hawa. Huu ni utani wa ngumi huo. Utanikera sasa hivi. Panya atabaki kuwa panya.
Na ndezi watabaki kuwa ndezi vile vile. Nyama yao ni tamu kabisa wala haiishi hamu. Njoo huko machinjioni basi, alafu niambie mkono wa sweta uliondoka saa ngapi? Maana uliwasha tu nje kisha ukaingia ndani moja kwa moja ukalala. Aisee, wewe Raham ni mjanja sana wewe. Hongera sana kwa hilo. Aliongeza kuzungumza vile mzee Mabula. Raham naye alicheka sana mara baada ya mzee ule kuzungumzia maneno hayo. Alikatisha cheko lake na kisha kuzungumza. Hivi babu, hayo maneno yote wewe unayatoa wapi? Mara hii Chiku kawa mkono wa sweta? Yaani umetoka kwenye katapila dishi mpaka sasa hivi anaitwa mkono wa sweta? Ukweli ndio huo sasa. Hata ukinuna shauri yako. Sio Chiku tu, bali familia yote ya mzee Masumbuko mimi naichukia, hasa napomwona yule binti kipofu. Roho inaniuma sana. Na lakini yote kwa yote, hebu tuachane na hayo babu. Mkono wa sweta nasikia umeondoka ukiwa umekasirika kweli kweli. Nilipoingia ndani sikuweza kabisa kutoka tena. Kwani alikuwa amekuja kufuata nini? Nilimwahidi tu kwamba nitampatia zawadi kutoka mjini. Bila shaka ndo aliyokuwa amekuja kuifuata. Atajua yeye mwenyewe na Mungu wake. Basi kupatia tabu huyo. Leta sufuria na kisu kusudi tuwatengeneze ndezi wetu. Lakini babu, kuna jambo nilikuwa nataka unishauri kidogo. Subiri kwanza nakuja nikwambie. Raham alizungumza vile kisha akanyanyuka kuzipiga hatua kuingia ndani. Na punde si punde alitoka na sufuria pamoja na kisu na kumkabidhi babu yake. Ehe. Ni jambo gani hilo? Pindi alipoketi mzee Mabula akamwahi na kisha kumuuliza swali hilo. Nilikuwa nahitaji niachane na Chiku kabisa, alijibu vile Raham. Mzee Mabula aligeuka kumtazama. Aliacha tabasamu bashasha na kisha akazungumza. Sema nataka nimwache Chiku na sio nataka niachane. Raham mjukuu wangu, katika maisha yako hasa kwenye mahusiano usithubutu kabisa kuandika historia ya kuachana na wanawake. Wewe ni mwanaume na ndio unayetakiwa kumwacha mwanamke. Mwanaume haachwi ila anaacha. Sawa sawa? Sawa babu. Lakini basi naomba niambie nitumie njia gani kumwacha Chiku? Sitaki nimwache kikatili, nataka nimwache kistaarabu tu. Aliongeza kuzungumza vile Raham. Mzee Mabula alicheka kwanza alafu alizungumza. Wanataka kuachana na mkono wa sweta eh? Ni rahisi sana. Ni kukata tu. Acha utani bwana babu. Mimi niko serious kabisa. Hata mimi sitani. Subiri kwanza nikwambie nimemaanisha kitu gani kuzungumza hivyo. Wewe ni Lena wa mapenzi. Ingawa ni mjanja kabisa na umekulia mjini. Kalete kwanza kiberiti alafu uje nikupatie mbinu. Je, Mzee Mabula atamshauri kitu gani mjukuu wake Raham juu ya kuachana na Chiku? Na je, mrembo kipofu atakubali kuwa katika mahusiano na mtoto wa mjini Raham? Yote mawili ni maswali. Majibu yake tuko nayo katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 katika simulizi hii nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mara baada ya kusikiliza simulizi hii, basi usiache kuchukua link na kushare kusudi marafiki zako wengi tu waje wasikilize pia mkasa huu mzuri unaitwa Mrembo Kipofu, pamoja na simulizi nyingine nyingi tu tulizo nazo hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.